Yanga inavyokuplace sasa hivi, kuna magoli unafungwa mpaka mwamuzi mwenyewe anachanganyikiwa. Kwa hiyo akiamua nenda kwenye VAR tayari tunapata haki yetu. Sijui umenielewa hapo?
Kwa VAR itasaidia Yanga kuliko timu nyingine.
Sana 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 sana. Na mifano imetokea. Umenielewa? Basi timu nyingine sijui kama magoli yao, umeona kama jana magoli yao ya kutengwa kufanyaje set pieces. Kitaalamu yale magoli ya nani ya kawaida tu. So ya kutafuta yale ya kusafa battle to battle, ume hunting, umeingia huku, umeingia huku, umescore. Ndio unayapata Yanga sasa.
Uliniambia Yanga ngapi kesho?
Naziona si chini ya gongo nne. Na hiyo kwa sababu kikili kikili na kuloga wamehangaika na nini na nini na nini na nini. Na kina mzee Mtitu na kila kitu na nini, ndio goli nne.
Zimebaki nne.
Mpaka sasa hivi nazoziona.
Eh bwana, nataka niongee na mwenzio hapo.
Haya bwana, sogeni.
Mwanachama mwenzio. Eh bwana, mwananchi mwingine sogea hapa. Mwananchi, tarehe 8 Simba mnyama dhidi ya klabu ya Yanga, mabingwa mara 30 wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini kesho ni ngao ya jamii nusu fainali katika dimba la Benjamin Mkapa, nusu fainali ya pili ya kwanza ikipigwa Zenji Zanzibar, kati ya Azam dhidi ya Coastal Union. Sasa tunataka tuzungumze na wadau wa timu kubwa za Simba na Yanga, watuambie kile ambacho wanakitegemea kwenye mchezo wa kesho. Matambo yamekuwa mengi, misemo na nahau zimekuwa nyingi, lakini kesho ndio kesho, asemaye siku nyingine ni mrongo sana. Tunaanza na wadau wa klabu ya Yanga, watuambie. Bila shaka kila siku nitakwambia jina lako ili waambie wakusikia, alafu uniambie kesho unategemea nini.
Juma Mwamba. Asante sana kunipa nafasi hii Kisika. Unaongea na Juma Mwamba all the way kutoka Mlamleni. Kesho ndo kidile mwali kivika wanasema Wazalamu. Kelele na mwisho wa kucheka jamaa zetu ni kesho. Ukiangalia kwa upande wetu tumejipanga, tuna kikosi kipana, umeona bwana. Yanga kama Yanga, tuna benchi la ufundi lililo bora, mwalimu bora, wachezaji bora, umeona bwana. Kwa hiyo kesho ndugu zangu, ninachoenda kukiona wanaenda kupunguza magoli. Magoli yatakuwa mengi, lakini kujitahidi kwao ni kupunguza magoli. Ndicho ambacho nakiona kesho.
Kwamba klabu ya Simba kesho wana jipya zaidi ya kupunguza magoli tu.
Hakuna she, nimeangalia kikosi chao kile, hata wanavyocheza ile mechi, na ndio maana walikuwa wanajificha ukiangalia game zao. She, sisi tumempiga Kaizer, tumempiga Mamelodi, tuko wazi. Tumempiga Augsburg. Umeona, tumewapiga TS Galaxy. Yaani kikosi kimeonekana. Kuna kikosi kipangiwa, unaona uchezaji wao huu kikosi na Gamondi nafikiri atatoa surprise. Kikosi ambacho yeye atakipanga kitakuwa cha maangamizi zaidi. Kwa hiyo nimeangalia Simba juzi game yao ile. She, naona wanaenda kupunguza magoli. Sio compete ile kwamba kama wanavyosema wao wenyewe wanavyojipa hope kwamba tunaenda kushinda dabi kama dabi. Alafu chengine niliwaambia siku moja hapa, mpira sasa hivi ni quality player ndio inaongea. Sio ile kauli kwamba Yanga mbovu inamfunga Simba. Hiyo tushatoka huko. Quality ndio inafanyaje? Inazungumza. Sasa ukiangalia quality ya Yanga she, no doubt kwamba tunaweza kufanya kitakuwa sio nani.
Quality kwa quality kwa quality, pound to pound, yani Simba wana quality kabisa.
Hakuna quality. Hakuna quality. Kidogo nilimwona kidogo pa kidogo. Ile namba 9 ule mkwara wa Uganda ule. Kidogo, yani kidogo kidogo anaweza akanani. Lakini sasa nikiangalia backline yetu anapita kwa nani? Huku kuna yao yao mchezaji anatembea kama anamshipa. Huku kuna Boka. Umenielewa bwana? Bakari Nondo pale kati. Umeona bwana Diki. Si umenielewa bwana? Sijakwambia mtoto wa Zanzibar yule analombea kama Mkuria. She unapita wapi she? Kwa hiyo ndugu zangu unaweza kukiona wanaenda kupunguza magoli. Si umenielewa? Sio kucompete na sisi.
Kwamba yani wewe una hofu na Simba
Yani hata kama
ya ua ya Debora, wewe kutishi chochote?
hakuna brother. Unajua nikwambie kitu kimoja. Mtu ambaye anaenda kujenga timu, ambaye anatafuta first 11, alafu na kushindana na mtu tayari ana kikosi, wachezaji wanagombania namba. Ni vitu viwili, yani mbingu na ardhi hapo. Mbingu na ardhi. Yanga tayari ishatimia. Wachezaji wote takriban washaingia kwenye mfumo. Wote muunganiko tayari. Na wanapendana. Huku bado sijui umenielewa. Angalia juzi mwalimu jinsi alivyowachanganya watu. Angalia Andambwile anacheza namba ngapi?
Beki katikati kacheza.
Angalia Max anacheza namba ngapi?
Cheza full back ya kulia.
Huyo ndo Miguel Gamondi. Sasa natashangaa kesho ataweka mfumo gani wa kuangamiza. Sitaki niutaje hapa.
Wewe unafahamu lakini.
Na ufahamu, lakini sitaki niutaje hapa kwa sababu anaweza akatuchanganya au akapiga kama tunavyojua sisi.
Speed, yani Simba wanatambia kwamba wana wachezaji ambao wana speed, wana wachezaji vijana, wana wachezaji ambao wanataka mafanikio. Timu yenu nyinyi tayari ishapata mafanikio, wakati mwingine mnaweza mkadelay kwa kulemaa kulewa umaarufu wao, wanajiona kwamba wana nafasi ya kuitetemesha na kuitikisa dunia.
Siku moja nilikwambia hapa Yanga tuna mfumo ule wa Mamelodi ambaye tupa Senzo Mazingiza. Ndo Miguel Gamondi kaja nao Yanga. Ukisema spidi unaweza kuishinda spidi Yanga? Yanga tuna spidi, tuna pumzi. Wachezaji wanaenda wanapanda wanashuka. Umeelewa bwana?
Ukisema vijana wale Kaizer Chiefs tumwapiga si vijana, kuna watoto wa miaka 19 mule. Au hujui kisika hiyo?
Kwamba vijana wale kule na vijana huko kule ni kama hawa tu.
Wale wa kule 19 kweli, huku vijeba ambao mmetongopea miaka. Sasa ukisema spidi ina maana yaani Simba ituzidi spidi sisi. Ah, hiyo haingii akilini.
Juzi unaona juzi wana press sana juzi.
Press ya pressing gani rafiki yangu?
Kuanzia kwa Mukwala kule wana press, wanachukua, wanataka mali ikipotea wanaitaka chapu.
Pressing gani? Ah. Ukiangalia mpira kishabiki ndio utawasifia hivyo, lakini ukiangalia mpira kisomi, umeona bwana, kihesabu unaona kabisa dosari nyingi tu. Shehe, nakwambia mwisho wao wa kucheka leo. Kesho utaanza kusikia lawama hapo, sijui nani, sijui kocha, sijui kafanyaje, sijui nani, sijui Mutale, sijui nani, utaanza kusikia tu. Sisi tumetulia kimya. Shehe, mimi naziona goli si chini ya gongo 4. Si chini ya gongo 4. Yaani hapo ndo amejitahidi kuzuia hapo na kila kitu.
Ndio wapunguza magoli hapo.
Kwa sababu Mohamed Hussein na yule nani yule Kapombe, kwa sababu wazoefu wapo ndo kidogo.
Lakini bila hivyo
Kifo kipo pale pale rafiki yangu. Si chini ya gongo 4.
huoni kabisa Yanga Simba akifanya walichokifanya Tanga nusu finali kama hii.
Bana hapa. Ai bwana, ile na usinikumbushe ile tulizulumiwa rafiki yangu. Katika fainali ambayo ilikuwa ambapo tena Kisugu tena mmenikumbusha wakati huo sisi tunachukua hizi ngao, yeye anasema mbao. Ile si mbao wakati yeye ashapiga nao mpaka picha ile. Shehe, ukiangalia ule mpira ndio utajua, unajua kwenye mpira kuna bahati eh? Unakubali kuna bahati?
Lucky.
Wazungu wanaita fortune, umeelewa? Yeah, lucky ipo. Simba walikuwa na bahati siku ile. Yaani kama uwanja ulikuwa umeinama hivi. Mpaka tunaenda kwenye penalty mimi nilikuwa sielewi. Kwani tumefika kwenye penalty? Na sisi kwenye penalty Yanga tunajua tuna udhaifu kidogo. So sijui umeelewa. Kwa hiyo ilikuwa kama ndere ile.
Kwa hiyo
Lakini kihesabu unaona kabisa sisi tulikuwa machampion.
uione Ndele ikifanya kazi kesho.
Kesho hamna ndere. Quality inaongea. Kesho hamna ndere kesho.
Kesho unaikataa Ndele.
Kesho hamna ndere. Kesho kwa sababu kelele walizokuwa wanapiga nazo nataka tuwaonyeshe kwamba nyinyi mna kikosi kibovu na mnawasajili wote wabovu. Mimi nimekwambia angalau pale yule Mukwala wa Uganda kidogo, sababu mimi nimemfuatilia vizuri yule. Kidogo.
Kwa hiyo Joshua Mutale hakuna kitu.
Mutale hamna kitu. Kwanza Mutale, unajua ukitaka kumjua mtu mkubwa, angalia hapa.
Aua, Mutale tuende kumtale.
Hii wanaita four wazungu. Yaani ukitaka kumjua mtu mkubwa, mwangalie kichwa, acha sura.
Hana miaka 21 yule.
Kichwa kinakuwa kina 21 wapi, 28 abavu. Kichwa kinakuwa kina fikra nyingi, yaani kinakuwa kimekomaa, mwangalie. Au akivua nani, je, mwangalie kuanzia hapa. Utajua hiki kijeba hiki.
Kwa hiyo Mutale utakuwa unaniambia nini?
Hamna kitu Mutale.
Sasa Kijebe mbona anakimbia vile wewe?
Kukimbia hata Usain Bolt si anakimbia shehe. Inategemea unakimbia kwenye nani gani. Sisi tulikuwa natusia Kisinda, unaona alikuwa anakimbia.
Kumbe ile tulisinda wao.
Kesho tunaenda kuchambua mmoja badala ya mwingine.
Umri au nini?
Kwa kila kitu kwamba umri huu mmeongopa na anachezeshwa hivi. Huyu Mutale mliongopa na anachezeshwa hivi. Ndio tunaenda kuonyesha kesho.
Wanasema wanakuta Eriko sasa hivi wana mwamba pale, wameondoa duka wameweka Shamu Karibu.
Hapo umenikumbusha kitu kimoja. Hiyo liko ndio hayo mambo ya bodi ya ligi jana kupitia Almasanga yule msemaji wao. Kuna kitu kimoja wamekisahau pale, uongo.
Waongo.
Wameacha comedy yule muongo, wangeweka na uongo siwekwe. Ahmed Ally muongo kwamba comedy hatuutaki, umeona bwana, na uongo yule jamaa muongo sana.
Vijana ameshakuwa comedy siku hizi ndio?
Comedian
Amejaza uwanja sasa heri hiyo.
Simba alikuwa anacheza uwanja before ya hapo. Wenyewe kama wenyewe. Tangia yuko Azam sijui yuko wapi yuko anafanya nani habari. Wanajaza Simba hiyo no doubt kwa kwenye kujaza uwanja.
Kwa hiyo hakuna ushawishi wa mediali pale.
Mdogo sana. Mdogo sana.
Sasa comedy anafanyia wapi kama comedy?
Comedy hii mnavyomuoji, si unaona anafanya comedy. Umeona bana, au hoja kumoja Ahmed Ally. Yaani ni comedy. Sasa nimefurahi kwamba TFF wameweka ile swala, lakini wamesahau uongo. Yaani wangetia na uongo hatutaki, kwa sababu moja ya mtu ambaye amesababisha Simba kufeli naye Ahmed Ally, kumaanisha watu uongo. Juzi anafanya utambulisho pale, kila mchezaji mashine. Sababu kana mchezaji, kila mtu mashine. Hii mashine za nini? Hii mashine kweli kweli. Kila mchezaji akija ana hatari kweli kweli. Mutale. Wana kisika
Ina maana hujamuona ua au hujamuona ua chama mpya.
she ndo nimemuona juzi pale. Au wewe ulimuona wapi kwingine?
Ndio juzi hiyo. Imo au hamna?
Yanga umeona mara ngapi?
Sasa kina chama tunawafahamu tu misimu mitano sita kwa Bongo.
Ukiachilia kwani kuna Chama tu Yanga?
Dube.
Juzi nilikwambia Chama nafasi yake. Yaani yule kama kionjo tu na unaona anavyozigongesha pale. Kuna watoto wa kazi pale akina Abuya, damu zinachemka, wanaingia, huyo Boka anaenda anarudi.
Yule Abu hatari.
Alafu unaenda kuniambia Simba kuna watu wanakimbia, wanakimbia na nani? Ngoja uone shughuli kesho.
Kwa hiyo kesho itakuwa shughuli itakuwa nzito sana.
Sana sana sana. Upande wao, lakini sisi kwetu huku kama shehe tushakuwa na exposure kubwa, tushacheza game nyingi kubwa, tushacheza na wakubwa. Simba nani? Ndio kuna mtu nilikuwa namuelimisha hapo, Simba nafasi ya 7
Simba timu yenu. Au ulikuwa unamwambiaje?
Afrika.
Hii nafasi ya saba kaipata msimu gani? Yaani bado ana mindset kwamba Simba bado ni mkubwa. Simba sasa hivi sio mkubwa. Alikuwa mkubwa, sio mkubwa.
Rekodi zinasemaje? Yaani
Rekodi za mwaka gani?
ukubwa si swala la ukubwa, ukishakuwa mkubwa ushakuwa mkubwa. Yaani ukishakuwa baba umekuwa baba, huwezi kuwa mtoto.
Shehe, ngoja nikwambie hii status, ngoja. Kafu Simba na pointi 39.
Yanga 31.
Yanga tuna ngapi? 31. Kinamba ukiangalia hapa kwamba Simba nifanyaje?
Kubwa.
Kinamba, si ndio? Lakini alipata mwaka gani?
Mafanikio yake miaka hiyo mitano sita aliyofanya kwenye bara.
Mwaka gani?
Mwaka kwa maana ipi?
Ukivuka hapo na maana unachukua mitatu minne nyuma.
Kacheza robo finali tano.
Hii miaka sahi. Hii miaka mitatu ambayo tumeenda nayo, nani alikuwa anasumbua?
Kwa hiyo unakata kipande cha historia ndio utakaoishi nacho.
Ndio iko hivyo, ndio iko hivyo shehe.
Unajua kipande kidogo tu cha Biblia utakaoishi nacho hicho hicho. Kihistoria miaka hii mitano, miaka mitano sita Simba sawa, sasa kwenye maandiko.
Usiende kwenye maandiko. Maandiko kasika, usiende kwenye maandiko eh.
Miaka hii mitano sita CECAFA huku Simba ndo klabu bora kwenye ranking za CAF. Miaka hii sita chukua, usikate kipande.
Nyuma nyuma, si ndio?
Usikate kipande cha mwaka mmoja au miwili.
Mimi nasema miaka kwa sababu kuna mtu mmoja hapa yupo hapa hapa.
Au unataka
Kuna mtu mmoja hapa yuko hapa hapa alisema Chama hajatusaidia kitu misimu mingapi?
tatu.
Kamkataa Chama, yani Chama hajatusaidia kitu misimu mingapi? Ukiangalia kinamba alikuwa yuko sahihi, kasema tumepigwa tano, Chama yupo. Umenielewa bwana? Sijui umenielewa? Kwa na mimi ndo nasema naongea kinamba kwamba hii nafasi ya saba Simba aliipata
Kwamba kwenye miezi miaka hii miwili, miaka nyuma sana. Miaka hii miwili nyinyi ni bora kuliko wao.
lakini sasa hivi
Si ndio maana yake?
that is the answer kabisa.
Mmecheza finali shirikisho, mmecheza robo finali, si ndio?
Tena kwa spidi miaka miwili she, kwa spidi ya hali ya juu. Unakosaje kumpongeza Yanga?
Kwa hiyo kwa sasa hivi Yanga ni bora kuliko Simba huku.
Na mkubwa.
Na mkubwa.
Yes. Tuna Champions League hapo. Ah, huku hapo wapi?
Shirikisho barani Afrika. Sasa tuna VAR sasa kesho.
Yaani huko ndo nimefurahi.
Watu wanasema kwamba sasa hivi tutajua nani ni nani, sababu VAR itakuwa inatoa haki. Yale mambo ya penalty za Red Arrows hazitakuwepo. Wanang'aka kwamba nyinyi kidogo mna
Red Arrows wanailalamikia si kwa penalty.
anasema sio penalty.
Ah, sio mtu wa mpira hayo. Mimi VAR naifurahia kwa sababu magoli ya Aziz Ki sasa atakuwa anatumika vizuri na atakuwa yanahesabika. Si unakumbuka tulizumiwa goli na nani? Si ilikuwa VAR shida.
Mamelodi.
Kwa hiyo michi ya yule jamaa kwa sababu anapiga michi itakuwa sasa inahesabika vizuri. Kwa sababu hakuna kipa asemwazibu Aziz Ki.
Okay. Kwa hiyo maana yake sasa hivi magoli hawezi kukataliwa tena.
Upande wetu atakuwa yaani tunazidi kuwa mengi. Hatuwezi kukataliwa.
Na wao kwa wanatamba kwamba maamuzi fulani fulani ya kona goli yatakataliwa, yatakuwa sasa hivi hakuna. Haitegemei kutokea kona goli pale kesho.
Hapana, hapana, kasika. Mimi nafikiri alafu nitoe elimu moja, VAR sio kwa maana inamaliza tatizo 100%.
Haiwezekani.
Umenielewa? Ni asilimia 80 tu ambayo inaenda kufanya kazi, kwa sababu hiyo unayosema hata duniani sasa hivi bado inaumiza kichwa. Sio kwamba inamaliza tatizo moja kwa moja, bado inasumbua VAR. Umenielewa bwana? Kwa hiyo kwa Yanga sisi itakuwa ni big advantage kwa sababu tuna magoli yetu ambayo yana ukakasi.